Ndugu mwenyekiti wa ALAT, moja mambo mengi tukasema kuhusu ALAT, kubwa kuliko yote ni kuendeleza halmashauri zetu. Bottom line ni maendeleo ya halmashauri zetu na maendeleo ya Singida. Ili tuendelee, cha kwanza lazima tuwe na nyenzo, na nyenzo ya kwanza ya kufanya tuendelee ni mapato ya ndani. Kwa lazima tuweke juhudi kubwa kwenye kukusanya mapato ya ndani. Eneo hili tuna uwezo wa kukusanya, tumepanga kukusanya bilioni 19, sio mwaka huu, lakini tuna uwezo kabisa tukiamua tukashirikiana kufika hata bilioni 50 tunaweza. Cha msingi tufunge mianya yote. Kwa niwaombe ndugu wenye viti na wenye viti, maendeleo yetu ya halmashauri yako mikononi mwenu, lakini mwenyekiti ukiruhusu uwe mfukoni mwa mkurugenzi, huwezi kusimamia maendeleo ya halmashauri yako. Na mkurugenzi akiamua kwamba jukumu lake yeye ni kumkamata mwenyekiti na madiwani wa kamati ya fedha amemaliza, huyo hahitaji kuleta maendeleo kwa watu wenu. Sababu kama unafanya kazi yako vizuri, huhitaji kupendwa na diwani, huhitaji kupendwa na mwenyekiti wa halmashauri, sababu wewe mahusiano yako wewe mkurugenzi na halmashauri husika, mahusiano yenu yapo kwenye maendeleo. Kwa kama unafanya kazi zako vizuri, huhitaji kuhangaika na diwani yoyote ama na mwenyekiti. Kama ambavyo na sisi DC na mimi kama tunasimamia jukumu letu, mimi sihitaji kupendwa na yoyote kati yenu, provided natekeleza wajibu wangu. Ukiona kiongozi unahangaika kupendwa, maana yake kuna jambo hufanyi. Sababu ungekuwa unafanya wala ubabaiki. Kama ni mapenzi yatakuja nache, kwa sababu unawafanyia watu kazi yao vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, kwenye mapato tuwekeni juhudi kwenye mapato. Tuna minada, sijui kama mnajua, tumefanya majaribio hapa. Kuna baadhi ya minada tumeenda na TAKUKURU, mapato yameongezeka. TAKUKURU asipokuwepo mapato yanakuwa chini. Wakurugenzi mnajua, wenye vitu halmashauri mnajua, madiwani mnajua, wakuu wa idara mnajua. Mapato yakiongezeka, maana yake tutatoa service kubwa zaidi kwa watu wa Singida, sababu hela ni za ndani, ni za kwetu. Kwa maana yake tutaweka mahela mengi kwenye nini? Kwenye maendeleo ya watu wetu. Hata nyewe wenyewe mkiwa una fedha nyingi mtakuwa busy. Sababu mtakuwa busy kusimamia miradi ambayo ni ya kwenu wenyewe, kuna miradi ya serikali kuu. Kama kuna jambo mwenzenu linanikera ni swala la pesa mbichi. Sababu pesa mbichi actually maana yake unatudharau. Tumekupa posi, umeenda umekusanya, afu unakula. Definition yake ni kwamba hawa ni wajinga, hamna sababu ya kupeleka hizo pesa benki. Kwa sasa nikuombe ndugu mwenyekiti na wakurugenzi mko hapa, kama tulivyokubaliana last time, kila baada ya siku moja, unless iwe mbali sana, isipite siku mbili fedha hazijaenda benki. Na lazima kila mwisho wa wiki wakurugenzi mfanye reconciliation kwenye posi mlizowapa watu. Na wenye vitu wa halmashauri, ombeni ripoti ya posi ya kila wiki. Mkiomba ripoti ya posi ya kila wiki, tutazuia pesa mbichi. Tusisubiri kuja kuambiwa kwenye kamati ya fedha ambayo kikao ni kimoja, mwezi umepita, fedha zimeshafanyaje? Zimeshaliwa. Naombe ndugu zangu wakurugenzi, mstahiki meya na wenye vitu wa halmashauri, tafadhalini ombeni ripoti ya reconciliation ya posi ya kila wiki. Ikifika Jumatatu ama kama unaenda kazini siku ya Alhamis au Jumanne, ukifika cha kwanza ambia mkurugenzi, niletee reconciliation ya posi ya wiki hii, tujue nani mlimpa posi, amekusanya nini, na kama pesa zimekwenda benki. Na kama hazijaenda benki, mumuite huyo mtu mumuulize fedha zetu ziko wapi. Lakini mtu amekaa na fedha wiki nzima, milioni 10, huyu ni binadamu, hizi fedha atazitumia. Kwa nyie ndo mnawafanya watu wale pesa zetu. Madisi nimewataka kila mwezi mkurugenzi afanye bank reconciliation ya akaunti zake zote. Na wenye vitu wa halmashauri kwenye kamati ya fedha, ombeni ripoti ya reconciliation ya benki ya kila mwezi. Anapokuja kuleta ripoti, cha kwanza mwambie tuletee reconciliation na nini ya benki ya akaunti zetu zote.
Na hiyo ripoti ya bank reconciliation iingie kwenye kamati ya fedha, ili mkurugenzi asiyefanya bank reconciliation, kamati ya fedha iniambie tumchukulie hatua. Bahati mbaya sana mimi ni mhasibu. Hakuna kitu cha aibu, unapeleka ripoti unaulizwa mbona hakuna bank reconciliation. Ukisoma uhasibu, kitu cha kwanza cha kufanya ni cash book, ni bank reconciliation. Maana bank reconciliation ndio utajua hela zimepotea ama hazijapotea, hela zimeenda benki ama hazijaenda benki, nani umemlipa nani hajalipa, ndio unajua hapo. Tunao uwezo wa kukusanya fedha nyingi sana, lakini najua kama manispaa yangu huko nyuma walikuwa hawajali sana ukusanyaji. Na washukuru saizi mnafanya kazi vizuri, ongezeni juhudi tukusanye mapato mengi zaidi. Na mimi jamani niwaambieni, unajua hawa wafanyabiashara mkiamua wote hamkusanyi kodi wanatudharau, sababu yeye anafaidika. Wewe unampa service, service yeye halipii. Sasa tunakubalije? Kwa mfano manispaa, wekeni utaratibu kila nyumba walipie taka. Na niwaambia ili muweze watu waweze kukusanya hizo fedha, wapeni hata 20% anayekusanya. Mtashangaa tutapata fedha nyingi sana kwenye halmashauri mpaka mtaogopa. Kwenye miji midogo kusanyeni, kwa sababu mimi nawataka mfanye usafi. Sasa mnafanyaje usafi na hamna hela? Tukitekeleza wajibu, nawaambieni tutafanya vitu vingi sana. Kwa nendeni kwenye vibanda vya manispaa vyote, vibanda vyote muishu rate mpya. Anayetaka kutumia kibanda chetu semeni 200,000 kwa mwezi. Kwa aliyekuwa anakupa 100,000, si muongeza 100,000 nyingine. Sasa yeye akienda kumkodishia mtu akampa 250,000 hewawa. Lakini na sisi tumefanyaje? Tumeongeza kama manispaa. Tutapata fedha nyingi sana. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye eneo la mapato, tafadhalini sana. Hapo kwenye mapato kuna swala la 40%. Naombeni tutenge 40% kwa ajili ya maendeleo. Wananchi hawa walikichagua Chama cha Mapinduzi kwa sababu kiliwaahidi kuwaletea maendeleo. Kwa sisi ndio jukumu letu kupeleka hizo fedha kwenye miradi ya maendeleo. Lakini pia naombeni mtenge fedha za vikundi 10%. Iramba mna shida kwenye vikundi, Itigi mna shida kwenye vikundi, hasa walemavu tunatendi kuwasahau. Naombeni tuanzishe vikundi vya vijana, wakina mama na walemavu. Na mimi nataka niwaambie jambo wenye vitu wa halmashauri. Kwenye swala la vikundi, tusisubiri kikundi kije. Tumieni nafasi yenu kutengeneza vikundi vya watu wanaojishughulisha. Matokeo yake mnasubiri vikundi vije, vinakuja vya watu ambao mkishawapa pesa wanagawana, hawapo. Mkianza kuzikusanya hatuzipati, kwa sababu mlikusanya vikundi vya watu ambao hawana nia moja, hawana purpose moja. Twendeni vijijini tuwakute ambao wanashughulika. Unakuta kina mama wanashughulika, wenyewe tunataka tuwaunge pamoja, mwafundishe waanzishe kikundi, muwape fedha. Hawa kwa sababu wanashughulika tayari, hawa wataleta fedha, watarudisha. Vikundi vya vijana hivyo hivyo, vya kina mama hivyo hivyo. Na wenye viti, nyewe wenye viti ni watu wa CCM. Tumieni chama chenu kuwaomba UWT, vijana, wazazi watengeneze vikundi, waje wapate hizi fedha, kwa sababu ni watu wa chama, mnawajua hawa watalipa, na ndio watu tafanya wakipende kichama zaidi. Kwenye hili msioni haya, na wao ni Watanzania, muwafanye waungane kwenye shughuli za uchumi.